Hello, kama K kawaida, it's none other than King Dize Godize 254. Make sure you like, subscribe. Alafu manze, usahau kuacha comment jo. Love na support yako ndio tunadai sana, au sio? So leo tuko Highrise manze, tumekambana kama kawaida yetu, sisi huwa tuna support hustle. And before tuanze kwanza, I want to take this opportunity to say thank you so much kwa wale wanatufuatilia manze. Naona bana numbers zimezidi kusonga, shikilieni hapo hapo. So come with me, come with me, come muone vile shop ni fiti msee. Hii ni shop manze, kama wewe ni msanii uko pale nje, labda unataka manze lebo. Kama uko fiti director, labda unataka lebo, unataka kuja kupiga look yako fiti, cheki manze. Mali zimeweza bana. Cheki bana, sasa kitu kama hii bana, nakwambia msee, ukipata kitu kama hicho alafu bana upige look yako. Unaonaje director, nakaaje? Hii interview iende hivi, si ndio? Na ikiwezekana niende nayo, si ndio? Anyway, the owner ako wapi? Kuja, kuja mama, acha kuogopa. Kuja, kuja, kuja. Hey, hey, hey. It's okay. Hi, mambo.
Hi.
Mambo.
Poa sana.
Unakaa poa?
Asante.
Karibu sana. Anyway, I'm naitwa Dize and the show is Bonga na Dize. Na leo tuko kwa streets tuna market biz za wasee. So, what's your name?
My name is Mary Wamboi.
Wow.
Yeah, or Mama Zawadi. Any can do.
Mary Wamboi or Mama Zawadi. Oh, so Mary Wamboi, for how long have you been here?
I've been here for like 6 months now.
Okay.
Yeah.
Mama, una mali safi safi bana.
Yeah.
Una mali safi safi. Niko sure director umechukua hizi zote. Huku wasanii wanafaa kukuja, si ndio?
Karibuni sana.
Najua we pia unapenda ngoma, si ndio?
Yeah, napenda ngoma sana.
Unapenda ukiona msanii amepiga look yake fiti, eh?
Yeah, that's my joy.
Msanii mgani mmoja unaweza mtaja akuja hapa kwa hii shop yako?
Mimi. Ah, siwezi mind. Nani sasa huu?
Nitajie tu wasanii wawili. Wa kwanza.
Dem na Chali.
Anza kwanza na Chali. Unajua machali ndio bana team malebo nini?
Dem siwezi mind Fena Gitu akikaribia.
Fena Gitu, aha.
Fena Gitu juu yeye nimeona anavaa kofia.
Aha.
Msanii mwingine jamaa maybe Khaligraph.
Nilijua tu tutasema Khaligraph.
Juu Yeah, the OG anavaa standing, so I wouldn't mind if naweza kuwa pedi wake.
The OG. Okay. Aha. Kabisa.
Yeah.
Okay, so hizi lebo ni fiti. Okay, so how much is one?
They go for different prices.
Okay.
Each cape with a different price.
Okay.
Yeah. But si expensive though. Ni bei ya mwananchi.
Bei ya mwananchi.
Yeah.
Something affordable.
Yeah.
So for example yenye bana Diza amedunga hapa hii.
Hiyo.
Aha.
Hiyo ni a thou only. Aha, 1,000 bob.
Only.
Yeah.
Only.
Only.
Okay, so hata OG akikuja hapo utamuuzia thao?
Mi nitamuuzia tu hivyo. Juu that's my selling price.
Yeah, that's your selling price.
Yeah.
Oh. Okay, so umesema Wambo, right?
Yeah, Wambo.
Okay, Wambo, challenges gani wanasemanga hakuna job inakosa challenge.
True.
Challenge gani big umepitia hapa kwa hii job yako?
Hapa the biggest challenge ni uchumi sahii ina affect everyone.
Sure.
So pia sasa mzigo zetu zinaingia na bei mbaya.
Kweli.
Yeah, I think that's the biggest challenge. Yeah.
Hiyo tu ndio challenge kubwa unapitia hapa.
Yeah.
Unajua madem, okay, we ni dem mdogo bado.
Yeah.
Unajua nikisema hivyo ni juu kuna biz madem hufanya. Wewe ulikaaje tu kafikiria unaweza anza kuuza malebo?
Mimi.
Aha.
I can say I got it from my parents because home maparo wanafanya biz kama hii. So I think I just borrowed the idea from them and instead and decided to have my own.
Ukaanguka nayo.
Yeah. Nilisema niliiba idea hapo.
Uliiba idea hapo.
Yeah.
Okay, kwenyu kuna wasanii?
Ah, kwetu sijaona msanii, but maybe kuna upcoming, but I'm not sure.
So far bado hujaona.
Bado, bado.
Bado hujaona.
Yeah.
Okay, so say for example, hii biz yako msee akuja akwambie ni aje Wambo? Mimi nadai nikupatie job fiti. For example, unapata like tuseme tu over 300K a month. Unaweza acha hii biz yako?
No, not really.
Kwa nini?
Because I believe biashara ni kitu ina grow.
Sure.
So I believe that I can get more branches.
Yeah, sure.
Yeah, so if ni kitu poa ita grow.
Ita grow with time.
And you know business, the income is good. So siwezi mind. Hata mi naweza niingishia 300 per month or more.
Kweli.
So I don't think I can go for kuandikwa for a pay slip.
Like Like I'm very much sure like in a day uuze lebo kama 30 hapo umekafunga.
Yeah, I'm good.
Na good.
Yeah.
Okay, so umesema wewe hapa unaweza taka OG afike na Fena Gitu.
Yeah, siezi mind. Yeah.
Kumaanisha hao ndio your best artist in Kenya.
Currently, yeah.
Yeah, currently yeah.
Yeah.
Oh, nice. So Wambo, tukimalizia, uko na advice gani manzi kwa madem pale nje? Unajua saizi madem wataki kujituma. Unajua like kuna dem hizi kuja tu akae place kama hii angoje hustle ipay. Unaelewa?
Yeah.
Alafu at the end of the day unapata manzi wame mess up. Wamejiingiza kwa vitu zingine zenye hazibambi. Uko na advice gani kwa madem kama hao?
Me, what I can say, pesa yako ni tamu. That is all I can say. When you work for your money, ama when you work, when now you eat your fruits, it's the sweetest.
Sure.
So kujituma nayo is a good thing. Na ukijituma, of course, pia Mungu hawezi kuachilia.
Kweli.
Mungu anaangalia efforts. Yeah.
Wanasemanga ukionyesha Mungu kenye unataka, Mungu atahakikisha umepata kenye unataka. As long as unamwamini na una mipangilio na unajua atakupatia. Wanasemanga ukiwa na Mungu usikuwe na wasiwasi na usiwahi doubt.
Yeah.
Okay, so Wambo, umesema hapa ni wapi? Rudia tena wenye labda wako pale nje wajue tena.
Hapa ni Highrise, Highrise Market or Stalls. So ukiwa Mbagathi Way unaweza ulizia Highrise and utafika.
Okay, akifika Highrise, for example huyo mteja, maybe OG ako pale amesema, "Eh, nimeona Wambo bana amesema amenitaja. Eh, acha bana mimi nidunde nikamnichukulia yangu." Anakupata kwa namba gani?
Ananipata kwa 07 46 6000 56.
46 6000
That's my number.
56.
Yeah.
That's your number.
Yeah.
Okay, nataka tu niambie Bonga na Dize.
Bonga na Diesel.
Rudia.
Bonga na Diesel.
Bonga na Dize, make sure you like, subscribe and don't forget to leave the comment. Tunawapenda sana. Alafu bana, situpatane next time. Thank you so much.